Kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali sio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena katika shule yetu pendwa ya Zabiha Islamic. Tafadhali naomba nikuulize swali.
Karibu. Lakini kwanza kaeni. Haya.
Katika kipaji chako cha uchekeshaji, ni kipato gani au faida gani unapata?
Katika kazi yangu ya uchekeshaji, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu zamani wakati tunafanya sanaa ilikuwa hailipi. Ina maana tulikuwa tunafanya kwa sababu ni kitu ambacho tunakipenda kutoka moyoni. Ina maana ili ufanye sanaa zamani lazima uwe na kazi nyingine ya kukuingizia kipato, lakini sasa hivi unaweza ukaishi kwa kuitegemea sanaa peke yake bila kuchanganya na kazi nyingine. Kwa hiyo kuishi kwa kuitegemea sanaa, namshukuru Mwenyezi Mungu na nimeweza kufanya vitu vingi vya kimaendeleo kutokana na sanaa yangu. Ehe, yule pale, wewe hapo.
Je, ukiwa unachekesha unatumia maadili ya Kiislamu au unafanya kikawaida?
Katika kuchekesha inategemeana na story. Story imeandikwaje? Inategemea story imeandikwaje. Kama story itakuwa inataka mimi niwe padri, nitakuwa padri. Kama itataka niwe shehe, nitakuwa shehe. Kama itataka niwe muuni, nitakuwa muuni. Kwa hiyo nabadilika kulingana na mahitaji ya story inavyotaka niwe.
Je, ikifika muda wa swala kwa uchekeshaji wako unaweza ukakatisha au ukadanganya uende ukaswali?
Huwa nakatisha. Huwa nakatisha ili ni sali, alafu baada ya hapo naendelea. Yule kule.
Je, ulishawahi kuigiza nje ya nchi?
Bado
Unategemea kuenda kuigiza na mtu mchekeshaji nje ya nchi?
natarajia hivyo muda mfupi ujao nitafanya hivyo.
Nataka unishauri kwa sababu mimi na rafiki yangu Nusrat tuna nia kuwa wachekeshaji pia. Kwa hiyo naomba unipe shauri moja ambayo itakuja kunisaidia maishani.
Safi. Kwanza mnatakiwa mfanye sanaa, lakini kabla ya kuingia kwenye sanaa kwanza muhakikishe mna elimu ya kutosha. Utakapofanya sanaa ukiwa una elimu ya kutosha, maana yake utaifanya sanaa bora zaidi ya ambao wamepita. Kwa hiyo nawashauri kwanza, kabla ya kuingia kwenye sanaa muhakikishe mnapata elimu bora, alafu muingie kuifanya sanaa iwe bora zaidi, sanaa yenye wasomi.
Ulishawahi kuigiza katika lugha ya Kiingereza?
Kidogo, sio sana. Nimeigiza lakini si Kiingereza kusema nafanya kazi kwa Kiingereza. Kiingereza kile kwa ajili ya kuchekesha. Kwa hiyo nafanya Kiingereza kwa ajili ya watu wacheke, sio kwamba nafanya ili watu wanielewe. Umeelewa? Yule pale.
Wakati unachekesha saa nyingine unatumia kwa kuchekesha uongo. Wakati unachekesha unaweza ukatumia uongo kumchekesha mtu.
Naweza nikatumia uongo kumchekesha mtu, lakini ule uongo usioumiza ule. Au hujalizika najibu? Hujalizika? Umelizika? Haya, yule.
Ushawahi kumchekesha mtu hadi kafa?
Hapana, hapana, sijawahi. Huo utakuwa sio uchekeshaji, uuaji. Na nitashtakiwa.
Ushawahi kuigiza na mtu gani maarufu au kuchekesha pamoja naye?
Okay. Mnamjua Ringo? Nimeigiza naye.
Mzee Majuto nimeigiza naye. Nisha Bebe nimeigiza naye. Tin White nimeigiza naye. Mkojani nimeigiza naye. Dude nimeigiza naye. Mtanga nimeigiza naye. Penda Penda, hamumjui Penda Penda eh? Nimeigiza na wasanii wengi sana. JB nimeigiza naye. Wema Sepetu nimeigiza naye na wengine wengi. Aha.
Je, mfano upo nyumbani umetulia, ghafla mtu akaja akajaribu ushirikiano baina ya yeye na yeye kutengeneza movie yake.
Nimefanyaje?
Mfano upo nyumbani umetulia, ghafla mtu kakupigia simu, labda anataka ushirikiano kwenye movie yake, kuna msaada anahitaji kutoka kwako. Ishakutokea hiyo?
Mara nyingi sana na ninashiriki kumsaidia anachokihitaji kulingana na kile ambacho mimi nakifanya. Mara nyingi sana na ninashiriki pale.
Shehe mkuu wa Dar es Salaam alikataza watu kuigiza msikitini au sehemu, lakini Wakristo kwa nini hawajakataza kuigiza maeneo ya kanisani? Wewe unaweza ukaigiza kanisani?
Mimi naweza,
Ukaigiza kanisani?
nilisema mwanzo kwamba mimi naigiza kulingana na story inavyotaka. Ikinitaka niigize mchungaji nitaigiza, ikinitaka niigize shehe nitaigiza, ikinitaka niigize polisi, vile ambavyo script inataka mimi niwe. Umeelewa? Na nikaelezea kwamba kuhusiana na changamoto za kukosa maeneo ya kuigizia. Unaona, umesema kuhusu msikitini wanakataza, lakini utakuta story inataka tuigize msikitini na msikitini hawataki. Tutapata uhalisia wa tunachokiigiza? Hatuwezi kupata. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo.
Unamshauri vipi mtu anayetaka kuwa mchekeshaji kama wewe?
Nimetoka kutoa ushauri kuhusiana na mtu anayetaka kuwa mchekeshaji. Kwanza lazima asome ili mbele ya safari tuwe na waigizaji wasomi, kwa sababu wasanii wanaigiza vizuri. Baada ya kuigiza vizuri, kuna vitu vinatakiwa viendelee, maisha yanatakiwa yaendelee, kwa sababu mwisho wa siku unapoigiza vizuri, ile ndo kazi yako. Kuna watu watakuja kwa ajili ya kutaka kusaini mikataba na wewe ya kazi, kuna matangazo ya sasa. Ili uweze kuingia mikataba mizuri, manake lazima uwe smart kichwani, uwe una akili, na ili uwe na akili lazima uwe umeenda shule. Kwa hiyo msanii ambaye anataka kuingia kwenye sanaa na kufanya vizuri, asidhulumiwe haki zake, lazima asome. Hilo ndio jambo la kwanza, shule.
Ulitaka kuwa mchekeshaji au ulijikuta tu unakuwa mchekeshaji?
Nilisema mwanzo kwamba hakuna shule kwa ajili ya mtu kufundishwa kuchekesha. Hiki ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu anakutunuku wewe, utakuwa mchekeshaji, wewe unaweza ukawa hujui kuigiza, lakini ukaelekezwa, ukapewa mbinu za kuigiza, ukaigiza, lakini huwezi ukafundishwa kuchekesha. Si mna watu wengi ambao mnawaona hawajawahi kuwa waigizaji, lakini wanaelekezwa wanaigiza, lakini hakuna wachekeshaji wanaofundishwa wachekeshe, si ndio? Kwa hiyo kuchekesha ni kipaji maalum kutoka kwa Mungu. Sijajikuta tu kwamba eti nimekuwa mchekeshaji, bali tangu mdogo nilianza misingi hiyo. Nilikuwa nikiongea chochote ninachokifanya shuleni watu wanacheka, wewe mchekeshaji, huyu jamani huyu, unaona hivyo. Kwa hiyo nikawa nimekuwa katika misingi hiyo mpaka leo hii nimeamua kuwa moja kwa moja katika fani yangu ya uchekeshaji, baada ya kugundua kumbe mimi ni mchekeshaji asilia.
Je, ulishawahi kuigiza na Tabu Mtindika?
Tayari nimeigiza naye
Kitu gani ulijifunza kutoka kwake?
kwa Tabu. Nimejifunza vitu vingi, lakini kikubwa ni ushirikiano, kupendana na kusikilizana. Unajua, unapofanya Kazi na mshirika mwenzako ambaye unashirikiana naye katika kazi, hakuna silaha nzuri kama kusikilizana, kwa sababu hakuna ambaye amezaliwa anajua kila kitu, si ndio? Mimi kuna kitu nitakuwa najua, Tabu hajui, na Tabu kuna kitu anajua mimi sijui. Kwa hiyo tunaposhirikiana vile, mimi nitapata kile ambacho sikijui kutoka kwake, naye anapata kile ambacho hakijui kutoka kwangu. Kwa hiyo nimejifunza vitu kutoka kwa Tabu ambavyo nilikuwa sivijui.
Ni mavazi gani uliokuwa unayapenda wakati ukiwa unachekesha?
Sawa. Mimi mavazi nayavaa kutokana na story inatakaje. Kama kwa mfano story inataka mimi niwe mwanafunzi, manake nitatakiwa nivae nini?
Nguo za shule,
Uniform. Umeona? Kama nitatakiwa kuwa fundi gereji, natakiwa nivae nini? Overall. Nikitakiwa kuwa dokta, manake natakiwa kuvaa nini?
nguo za daktari.
Unaona? Kwa hiyo mimi sichagui mavazi mimi. Story ndio inayonichagulia mimi mavazi. Kwa sababu haiwezekani story nitake mimi kuwa conductor wa daladala alafu mimi niwe ninavaa suti au kanzu. Haiwezekani. Unaona? Kwa hiyo story ndio inayoniamulia mimi aina mavazi ya kuvaa.
Je, ni mchekeshaji gani unayemvutia katika nchi za nje huko?
Katika
Nchi za nje.
anayenivutia mimi.
Wewe unayemvutia.
Aha, yani ninayemwangalia, ninayempenda. Kuna mchekeshaji alikuwa haongei, yeye alikuwa anaitwa Charlie Chaplin. Namjua? Kuna mwingine Mr Bean, kuna mwingine anaitwa Chris Tucker, kuna mwingine anaitwa Martin Lawrence, kuna mwingine anaitwa Will Smith, wengi wengi. Kuna mwingine anaitwa Denzel Washington, kuna kina Brad Pitt. Wote hao mimi nawaangalia na ninajifunza vitu kutoka kwao.
Karibu katika shule yetu ya Zabiha, na hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Kwa heri.
Haya, asanteni na kwaherini. Haya.
Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali si.